Ebana, msanii Drake anazidi kuvunja record kwa upande wa streams za Spotify, yani watu ambao wanasikiliza ngoma zake. Sasa Drake akianza na rekodi yake ya kwanza, alianza na rekodi ya kupata wasikilizaji zaidi ya bilioni 50, lakini baadaye akawa msanii wa kwanza kupata streams zaidi ya bilioni 75, and this time around Drake amekuwa msanii wa kwanza kupata wasikilizaji bilioni 90 katika mtandao wa Spotify. Drake anazidi kuvunja records na Drake anazidi kuwa ni mtu ambaye anafanya makubwa kupitia mziki wake anaofanya. Tukiangalia album zake ambazo ameachia, tukiangalia ziara zake ambazo anakuwa anazifanya, tukiangalia matukio yake ambayo anakuwa anayafanya, tukumbuke kwamba ile ngoma yake ya God's Plan ni ngoma ambayo watu wengi wamependa sana kuitumia, and of course sasa hivi this time around I'm talking about Drake Drizzy, ngoma yake itakuwa inamaanisha makubwa katika uhalisia wa maisha yake. It has been God's plan. Anazidi kuvunja record na ikumbuke kwamba watu wote ambao wanajua mitandao hii ya kusikiliza muziki, Spotify ni moja kati ya mitandao migumu sana. Yaani ukiangalia YouTube, ukiangalia Audiomack, ukiangalia mitandao tofauti tofauti ambako watu wanakuwa na stream miziki na kulipia kudownload, Spotify umekuwa kwanza ni mtandao expensive, lakini pia umekuwa ni mtandao mgumu sana kwa msanii kutoboa kupata streams. Sasa kwa upande wa Drake imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Mashabiki wa Drake hawaoni haja, hawaoni shida kuingia Spotify kustream, kununua, kusikiliza ngoma zake kuanzia albums, singles na vitu kama hivyo. Hapo tunafunga mwaka. Turudi Bongo. Niambie top 5 ya wasanii wako ambao unadhani wamesikilizwa zaidi katika mitandao tofauti, iwe YouTube, iwe Audiomack, iwe Spotify, iwe katika mtandao wowote. Niambie top 5 ya wasanii wako ambao unaona wanastahili kuweka rekodi ya kuwa wamesikilizwa zaidi. Happy Independence Tanzania. Mimi naitwa Whitney Wenda na hii ni Manara TV.